Back to another lesson of Kiswahili with nancy grace. If you're new to my channel, kindly subscribe, turn on the notification button, like, leave a comment. If you have something that you would love to learn, I would gladly teach it if you leave it in the comment section. So in today's lesson, we are going to be learning about Swahili words in both singular and plural form. Let's begin. 1. Huyu ni mtoto. Huyu ni mtoto. This is a child. Hawa ni watoto. Hawa ni watoto. These are children. 2. Huyu ni mkulima. Huyu ni mkulima. This is a farmer. This is a farmer. Hawa ni wakulima. Hawa ni wakulima. These are farmers. 3. Huyu ni mpishi. Huyu ni mpishi. This is a cook. This is a cook. Learners, if you've been paying attention, you will notice that huyu is singular while hawa is the plural form. So huyu becomes hawa. One, many. Huyu is one while hawa is many. So take that into consideration when you are speaking to ensure that you use the correct tenses in explaining or asking questions when doing the singular and plural vocabularies. Hawa ni wapishi. Hawa ni wapishi. These are cooks. 4. Huyu ni shangazi wangu. Huyu ni shangazi wangu. This is my aunt. Hawa ni shangazi wangu. Hawa ni shangazi wangu. These are my aunts. These are my aunts. 5. Huyu ni mjomba wangu. Huyu ni mjomba wangu. This is my uncle. This is my uncle. Hawa ni wajomba wangu. Hawa ni wajomba wangu. These are my uncles. These are my uncles. Make sure you pay attention to the singular and the plural. You know that we are using huyu na hawa. Huyu ni rafiki yangu. Huyu ni rafiki yangu. This is my friend. This is my friend. Hawa ni marafiki wangu. Hawa ni marafiki wangu. These are my friends. 7. Huyu ni mwalimu wangu. Huyu ni mwalimu wangu. This is my teacher. This is my teacher. Hawa ni walimu wangu. Hawa ni walimu wangu. These are my teachers. These are my teachers. 8. Huyu ni mtoto wangu. Huyu ni mtoto wangu. This is my child. This is my child. Hawa ni watoto wangu. Hawa ni watoto wangu.
These are my children. These are my children. 9. Huyu ni mwanafunzi. Huyu ni mwanafunzi. This is a student. This is a student. Hawa ni wanafunzi. Hawa ni wanafunzi. These are students. These are students. 10. Huyu ni mfanyibiashara. Huyu ni mfanyibiashara. This is a businessman. This is a businessman. Hawa ni wafanyibiashara. Hawa ni wafanyibiashara. These are businessmen. These are businessmen. Huyu ni mwanasiasa. Huyu ni mwanasiasa. This is a politician. This is a politician. Hawa ni wanasiasa. Hawa ni wanasiasa. These are politicians. 12. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Who is this? Who is this? Hawa ni nani? Hawa ni nani? Who are these? Who are these? 13. Huyu ni askari. Huyu ni askari. This is an officer. This is an officer. Huyu ni askari. This is an officer. Hawa ni askari. Hawa ni askari. These are officers. These are officers. Learners, this marks the end of today's lesson. I hope you learned something. Make sure to practice, practice, and practice some more to get as fluent as you can get, to be as good as you can be.